Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amethibitisha Yannick Bangala out mara baada ya Yanga kumtambulisha MVP wa ligi ya Ivory Coast. Yeye amesema kwamba Yannick Bangala yupo Dar es Salaam pamoja na Shabani Juma, lakini hawapo kambini. Hii ni mara baada ya Yanga kukamilisha usajili wa Zozo. Jemedari Said Kazumari yeye ameandika, mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wamemtambulisha mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast MVP Pacome Zozo kama mchezaji wao mpya, hali ambayo inaweka rehani nafasi ya MVP wa NBC msimu wa 2021-2022 Yannick Litombo Bangala ambaye yupo kwenye mgogoro na Yanga kuhusu kubaki au kuondoka klabuni hapo, nafasi yake inaonekana kuchukuliwa na Pacome. Bangala na Juma Shabani wapo da, lakini hawako kambini na timu na hawajaonekana popote kwenye picha za mazoezi ya Yanga kwa kuwa wako kwenye mgogoro na uongozi kuhusu hatima yao. Tayari nafasi zao zimezibwa kwa usajili wa Pacome na Yao ambao wametokea ASEC Mimosas Ivory Coast. Pacome aliyekuwa Ulaya ana uwezo mkubwa wa kucheza eneo la kiungo akiwa na umri wa miaka 26, urefu wa futi 5'10", anamudu kiungo cha kubaki na wakati mwingine pembeni kushoto na kiungo mshambuliaji. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, yeye akithibitisha Yannick Bangala pamoja na Shabani Juma wana mgogoro na Yanga, na hii inathibitisha hao wote out mara baada ya Yao Atola kutambulishwa na jana Zozo kutambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.